Naam, tumerejea tena kwa mara nyingine kwa Dominic Salamba, na mara ya mwisho alituambia kwamba ameipa Berkane 70% ya kuweza kuchukua ubingwa wa CAF na hatimaye imeweza kutokea. Tunataka tuambie kwamba Berkane walifaulu wapi na Simba walifeli wapi? Na brother, mambo vipi?
Safi ndugu yangu, za kwako?
Salama kabisa.
Mambo yanaendaje?
Tunamshukuru Mungu anasaidia.
Ndio.
Ndio, ulituambia kwamba Berkane bwana umewapa 70% ya kuweza kuchukua ubingwa wa CAF na hatimaye limetokea hilo. Unafikiri walifaulu wapi na Simba walifeli wapi?
Nafikiri kubwa la kwanza kabisa ni kuzifuatilia timu zote mbili tokea mwanzo wa hii michuano, ndio jambo la kwanza, naona ni kufuatilia timu, lakini pili ilikuwa sio kitu ambacho kinakutaka utumie akili nyingi sana kuweza kujua nani atachukua ubingwa, kwa sababu ubora ulikuwa unajionyesha wazi. Ukiwaangalia Berkane wana timu nzuri, njia waliopita toka mchezo zote ambazo wameanza kwenye hatua ya awali mpaka walikofikia, lakini pia ukiwaangalia ambacho wanakifanya katika ligi ya Morocco, unaona mpaka wanaweza kuchukua ubingwa, zilikuwa zimebakia karibia mechi 5, sio kitu kidogo, lakini pia kikosi ambacho wako nacho, malengo walionao, lakini pia hata na experience. Ukiangalia wao na Simba walikuwa wanakutana wakiwa tayari wao huo ubingwa wa Afrika wa kombe la shirikisho wameshauchukua mara mbili na nafikiri. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambao wao lazima watapatia faida, lakini pia matokeo ya mwanzo ya mchezo ambao walicheza dhidi ya Simba kule Berkane ndio alikuwa ametoa picha ya jumla kuweza kuona kwamba zilikuwa ni timu mbili ambazo zina level mbili tofauti ya kiushindani. Kwa hiyo haikuwa kazi kubwa kuweza kujua kwamba Simba atapoteza kwa mechi ya pili.
Tunafahamu kwamba timu yoyote ukiona imefika hatua fainali tayari imepitia mambo mengi sana, na hatimaye Simba ilifika hatua fainali na Berkane, na tunaamini timu ikishafika fainali ni bora zaidi. Hatuoni kwamba Simba ilikuwa bora ndio maana imefika fainali.
Finali unafika. Finali unafika, unaweza ukafika kwa ubora wa kwako, unaweza ukafika kwa udhaifu wa opponent uliokutana nao. Yaani unaweza ukafika finali kwa ubora ulionao, unaweza ukafika finali kwa sababu ulipita njia ya watu ambao walikuwa ni dhaifu kuliko wewe. Kwa hiyo ukajikuta unafika finali. Hii michuano ya Afrika ni tofauti na ligi. Ligi unakutana na kila mtu. Yaani kama kuna timu 16, maana yake itakulazimu ucheze mechi 30. Kwa hiyo ukutane na kila timu. Ndio maana ni ngumu kuchukua ubingwa wa ligi kuliko kuchukua haya makombe haya tunayoona ya sijui ya UEFA, sijui kabingwa Afrika, kwa sababu huku kuna watu wengine hawakutani nao. Leo hii amechukua ubingwa, amechukua labda ubingwa, anaweza akachukua Inter au akachukua labda nani PSG, lakini kuna timu hajakutana nazo katika safari yake yote mpaka anafika kwenye hatua nini ya finali. Leo hii amechukua ubingwa Spurs wa kombe la Europa, kuna timu hakukutana nazo, lakini kwenye ligi utakutana na kila timu. Kwa hiyo njia ambayo aliipita Simba ilikuwa ni njia smooth, njia ambayo timu nyingi, na yeye alikuwa na faida moja. Simba katika viwango vya ubora Afrika yupo kwenye top 10, tunafahamu hivyo. Kama kwenye top 10 maana yake unapokuwa unapanga zile draw ni lazima utamfavor atakuwa kwenye kundi namba 1 au namba 2. Kwa hiyo anakutana na timu nyingi ambazo ni za chini kabisa. Ndio maana wakati mwingine hata anzi kwenye raundi ya kwanza. Kwa hiyo anakuwa anapata faida kubwa kutokana na nafasi ambayo anayo kwenye michuano ya Afrika. Lakini pili, baada ya kutokea mabadiliko ya kanuni za uendeshaji, tulishuhudia kuona kwamba saizi ni timu namba 3 na namba 4 ndio ambao wanacheza hii michuano. Huko nyuma ilikuwa wale ambao wanashinda klabu bingwa wanaangukia huko. Saizi hakuna, na Simba sio namba 3. Simba nafasi yake ni ubingwa, nafasi ya ngapi? Nafasi ya pili. Msimu uliopita kidogo alianguka akaenda kombe nini? Akaenda kwenye nafasi ya 3, anaangukia shirikisho. Kwa hiyo leo hii uwezo ukaichukua Bravo uikompare na Simba, uwezo ukachukua CS Sfaxien uikompare na Simba, uwezo ukachukua Constantine uikompare na Simba kwa level ya kiushindani. Huo ni uhalisia ambao uko wazi kabisa. Unafahamu? Unaingia robo finali unakutana na Al Masry. Tumeiona wenyewe. Timu ambayo imeweza nafasi ya 4 ligi ya Egypt. Haina ukubwa huo, haina ubora ule, imeshapotea. Nusu finali unakutana na Stellenbosch, ni mara ya kwanza. Kwa unaona kweli kwa ni njia ambayo ukiangalia ilikuwa ni smooth. Kwa kama kuna mechi ambayo alikutana nayo mechi ngumu ilikuwa ni mechi ya finali, ndio maana imetoa tofauti mkubwa kati yake yeye na RS Berkane.
Ili Simba aonekane ni bora zaidi fainali ingekutana na timu gani au bora zaidi kama unavyosema?
Kama yule Constantine angeifunga Berkane, Simba alikuwa anachukua ubingwa.
Ndio. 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 Ukikutana mashabiki wa Simba atakwambia kwamba sisi hatumlaumu, sisi hapa tuwalaumu wachezaji, hatuna cha kuwadai, lakini kocha ndo amewavurugia mchezo. Wewe na refa kawavurugia mchezo. Wewe una maoni gani kuhusiana na hilo?
Dakika moja.
Wa Simba yoyote sasa hivi ukimuuliza habari ya mechi, cha kwanza kabisa atalaumu kwamba refa ndo aliwavurugia mchezo na wala hawadai wachezaji kitu chochote. Wachezaji walitimiza majukumu yao, lakini refa amevuruga mchezo. Wewe kwa maoni yako unasemaje juu ya hilo?
Nafikiri ni mwendelezo wa tabia za mashabiki wa Tanzania walio wengi wamekuwa wakiathirika na tabia za viongozi wa mpira wetu. Ni watu ambao wanapenda kutafuta, yani wana shift burden. Ni watu ambao wanapenda kuhamisha mambo na kutafuta excuse. Hili jambo lilianza mapema kutengenezwa. Kwa leo hii badala ya kujadili kikosi walichonacho na ubora wake, wanajikita kujadili vitu ambavyo havina hata msingi. Nikuulize wewe, ni tukio gani ambalo ukiliangalia halikuwa sahihi katika mechi ya jana? Wewe kama mshabiki wa soka, maana tu sio unakaa tunakaa hapo unakuja kutu kunihoji mimi. Na nikuulize tukio lipi jana ambalo mwamuzi alilifanya unasema ile aliwaonea Simba?
Mimi kama mshabiki wa mpira niliona faulo ya Kagoma ile.
Kwa Kagoma haikuwa foul.
Ilikuwa ni simple, yani kwamba angeweza kukausha.
Sasa hapo ndio nilikuwa napataka. Shida hawa wachezaji wetu kuna namna wanatengenezwa na kudanganywa katika ligi yetu. Waamuzi wa Tanzania katika ligi yetu wanaviogopa hivi vilabu wakati mwingine. Kuna mechi moja ilikuwa ni Simba na Yanga. Kwa mchezaji mmoja wa Simba itakiwa pata kadi nyekundu mapema sana. Nafikiri alikuwa Abdulrazak Hamza. Alikuwa bakia peke yake kama sio na Azizi na Mzizi au na Dube. Ilikuwa inatakiwa referee atoe straight red card. Ila kwa sababu ni mechi ya Simba na Yanga, mapema mwamuzi alisita. Hakuwa na sababu nyingine yoyote ya kutoa ile kadi. Kagoma amekuwa na tendency ya kucheza fouls nyingi. Na kama tungekuwa tuna waamuzi wazuri Tanzania, mpaka leo tunapoongea angekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wana kadi nyingi nyekundu. Kipindi cha kwanza first half amecheza foul zaidi ya 5. Zaidi ya ngapi? 5. Mwamuzi akampa kadi moja ya njano na kumonya juu. Kipindi cha pili anakwenda kufanya tackle from behind. Berkane wakiwa wanatengeneza shambulizi ambalo lingeweza kwenda kuzaa mazingira ya 3 against 2, shambulizi ambao wangeweza kupata goal. Yoyote ambaye anafanya fouls ambayo inakwenda kuzuia kwenda kupatikana kwa movement ya goal ni kadi ya njano. Kwa hiyo alipewa kadi ya njano ya pili ambayo kimsingi ni nyekundu. Hasa mwamuzi hawezi akaacha kutoa kadi eti kwa sababu ataharibu penalty, yani ataharibu finali. Mpira wa miguu una red card, una penalty, una vitu vingine vingi. Ili uweze kuwa bingwa na kushinda ni lazima utimize matakwa yote ya football. Ila kwa sababu tumezoea mazingira yetu ya kwetu huku, unakuta wakati mwingine refa ana balance tu, haiwezekaniki. It was clear na ilikuwa ni sahihi. Kwa kama kumlaumu, wamlaumu Kagoma kwa madhambi aliyofanya huku akijua ana kadi ya njano. Yeye alikuwa anajua. Hata pengine sio alikuwa anajua labda ni mwamuzi wetu au mchongo ambao tuko nao kila siku kwamba wataogopa. Sio lazima, mwamuzi ana hiari. Ana hiari ya kuweza kutoa. Kwa hiyo it was clear foul, it was clear yellow card. Ziko mbili, ni kadi nyekundu. Haya, lile goli wanalalamikia lilikuwa ni goli lile.
Ile goli la Mkwala.
Lilikuwa ni goli.
Kwa marejeo ya hakuna marejeo kwanza, kwa marejeo mimi sikuweza kuyaona.
Sasa tumeona mstari umechorwa na hata Azam alichora mstari, it was clear offside.
Ndio.
Sasa mnataka nini kingine? Haya, upande wa fouls, mwamuzi alikuwa yuko very fair. Wampata fouls nyingi na ametoa fouls nyingi. Wampata fouls nyingi kwenye nearby, kwenye eneo la mwisho la Nanda Berkane. Mwamuzi ametoa kadi za njano kote kote. Katoa kadi nyekundu kote kote kwa maana ya kwenye mabenchi ya ufundi. Hata fanya kitu gani? Kwa hiyo it's all about quality. Mechi ya kwanza ya kule Morocco, no shot on target. Mechi ya pili moja on target. Mpo nyumbani. Brother, vipi? Football. Kwa hiyo watu kulalamikia ni namna ya kutafuta excuse ili sasa washindwe kudiscuss mambo ya msingi, washindwe kuangalia ubora wa vikosi vyao, usajili wao, timu yao kwa jumla, lawama zapelekwa sehemu nyingine. Mwakani ukifika business as usual.
Mara nyingi huwa tunasikia busara za mwamuzi, busara za mwamuzi. Wewe kama mchambuzi, hivi ni wapi ambapo busara za mwamuzi zinatakiwa zitumike? Ni matukio gani ambayo busara za mwamuzi zinatakiwa zitumike?
Na hiyo busara ndio ambayo iliharibu mechi ya tarehe 8 Simba na Yanga. Mabusara yenu hayo, busara busara. Ni sheria ndiyo inatakiwa iweze kufuata mkondo wake. Mwamuzi anaweza akatoa busara. Busara sio kitu cha kudemand. Yaani huwezi kwenda mahakamani unakwenda kudai busara. Mimi nimekuja hapa nataka busara. Mahakamani tunakwenda kwenye sheria na kanuni, brother. Busara ni kitu ambacho mtu anaamua. Na busara anayetafsiri ni yule ambaye anaamua kufanya. Si unanielewa hapo?
Hapo nakupata.
Kwa hiyo nafikiri mimi binafsi hakukuwa na changamoto yoyote.
Lakini yote inatengenezwa hii chaos makusudi, yani ili watu tusahau kuangalia usajili wa kina Chamo, usajili wa kina Mutale, wa kina Mukwala, tusahau usajili huo. Tujue kwamba sisi tumenyanyaswa, tumenyanyasika hivyo. Na niambie kwa ile Berkane na Simba hii, hata kama kucheza mara sita kwa ile timu, wale jamaa wako far better compare na Simba. Ilikuja factor ya kiwanja imezungumza kwa mefeli jana uwanja kwa shida gani? Na wangeshinda usingesikia issue ya Benjamin Mkapa, usingesikia issue yote.
Kama mchambuzi, wewe ukiangalia matukio yalikuwa yanaenda pale uwanjani, yanafanyika pale uwanjani, alikuwa sahihi?
Very clear, it was very clear match.
Hakuna sehemu ambako refa alifanya kosa.
Makosa yapo dunia nzima, hakuna mechi ambayo ina makosa, mechi zote zina makosa. Na ndio maana tumewekewa VAR. So unaelewa? Makosa kwenye mpira wa miguu lazima yawepo, kwa sababu ni mchezo ambao una ushindani. Wanaposhindana watu wawili wawanie kitu kimoja, huwezi ukawafurahisha wote. Siku zote hata kwenye ngumi anapigwa kwenye ngumi kabisa, unaona amevimba, sema refa alinionea. Sasa tunakuona mzee ushavimba kabisa na macho hamna hata yaoni. Ni kawaida ya hali ya kiushindani. Kwa sehemu mwamuzi alikuwa anafanya makosa, hayo hayakusababisha Simba akose matokeo katika mechi ya jana. Haya, tuzungumzie mechi ya kwanza. Mwamuzi alikuwa amekaa upande wao wao. Ile mechi ya kwanza itakuwa Simba pale aondoke Morocco akiwa amekula goli 5. Hao mechi kuona?
Niliona.
Lakini waamuzi hao. Kwa hiyo waamuzi wake sometimes inatokea, lakini hakukuwa na genuine. Pengine ungeniambia pengine kuna foul zimeenda, Simba ameingia, sio ni Kibu amepigwa labda ni foul ya penalty, mwamuzi ametoa nje, kuna mtu ameshika mkoa mpira, itakuwa penalty, hapo ndo tukasema kweli Simba ameonewa. Unafahamu? Lakini tukio lipi la kusisimua ambalo limetokea jana? Ukiachilia mambo ambayo ya Kagoma ambayo kimsingi ni tabia yake.
Mimi nafikiri kama Kagoma asingepata red card basi mechi kidogo.
Hizo zote ni excuse. Kuna timu zinashinda zikiwa pungufu. Brother, zinashinda.
Kuna video inasambaa mtandaoni. Kuna video inasambaa, tunamuona kiongozi wa Berkane akiwa katika chumba cha marefari. Hiyo video uliiona?
Sasa kwani kuna dhambi? Kuna nani restriction? Haikatazwi brother. Kwenda chumba ule uwanjani mule hamna restriction. Alafu sasa ni chumba cha waamuzi. Kwani ngoja kwanza kitu kimoja. Uje kuona refaria anaongea na mwamuzi. Ile mechi ya Simba na Stellenbosch baada ile ya Kibu kuingilia ule mchezo kwenda kufunga lile goli moja lile, hatukumuona Fadlu akiongea na pale match officials.
Tulimuona, lakini ukiangalia ndio.
Taratibu kwanza, hatukuona wakiongea dakika kadhaa.
Tuliona.
Na baada ya pale yule match official aliongea nini na nini na referee, na yule si nafikiri ni referee wa Kongo nda. So alizungumza mpira kwenda kati.
Ndio. Ulienda.
Utakuwa unaambia pale nani Fadlu alikuwa anafanya nini? Kiongozi unaweza kwenda mara ngapi tunaona viongozi wanakwenda kwa waamuzi na kuzungumza nao? Issue sio kuzungumza na waamuzi. Issue walizungumza nini? Hiyo ndio issue, sio kwenda kuingia chumbani.
Video sasa ile kuna namna ukitazama video kuna reaction tofauti kwamba walikuwa wanafanya kitu cha tofauti.
Kipi? Baada ya mechi au kabla ya mechi?
Kabla ya mechi ilishaisha, video hujaiona hiyo video?
Sasa nakwambiaje? Wewe mimi nasemaje?
Fahamu ilitokea pale.
Wewe ulitakiwa mimi unijie hapa kunioji, umeshasikia walikuwa wanaongea nini, ndio tuanze kudiscuss kwa kitu. Kwa bwana pale walikuwa wanamwambia pengine hongera sana bwana ulichotufanyia.
Ndio.
Mimi ningezungumza. Lakini hisia tu kwamba palikuwa pana reaction na nini. By the way wale ni Waarabu. Huyu nao ni mwalimu mwenzao. By the way mechi imekwisha. Pale pana taharuki. Jana tumeshuhudia taharuki kubwa. Pale wanataka kupigwa. Hakimbilia hapo chumba cha Simba.
Hapana.
Yaani ndio kuza wewe sasa. Mechi imeisha, Simba wako very aggressive, wamekosa matokeo, mwamuzi usalama wake uko wapi? Atakimbilia kwa Berkane ambao wameshinda. Atakimbilia kwao.
Unaona
Na hata kama wangeshinda Simba ile mechi, Berkane ungemind angeenda kwa Berkane? Singeweza kwenda. Kwa hiyo sio issue brother. Hizo tu ni zile scenario ambazo zinatokea nyingi. Yaani hapo kote ni kuwataka watu kuwatoa waamini kwamba kuna kitu kitakwenda kutokea. Ni kama ile Yanga na Mamelodi. Yanga wataandika barua na nini na nini nini, hao ndio Watanzania. Ikaenda sha ikayuka Mamelodi nusu finali akaenda akaendelea. Kwa hiyo ni upepo tu wa siku mbili tatu hizi. Utasikia hiki mara video hiki, utasikia hivi na hivi. Na wao pia wana video nyingine zipo za matusi tumezisikia. Mbona hizo mzungumzi waandishi?
Matusi kwenye ile video.
Jana tumesikia tu, mbona hizo mzungumzi? Haya ndio mambo ya kuyakemea.
Tunataka tujue chanzo ilikuwa ni nini, tuelewe.
Unaona? Haya ndio mambo ya kuyakemea. Yule ni steward wa kiwanja, kazi yake ni kulinda ulinzi wa sio watu wa Simba. Yuko pale kwa ajili ya kiwanja. Tayari unaonyesha huko upande mmoja. Maana yake ni nini? Jana kuna mashabiki wamepigwa, wamvuliwa jezi. Hamzungumzi haya mambo.
Tuanzie hapo.
Anaona hayo hata mzungumzi, ila tunakuwa tunaweka syndicate ambayo ni baadaye itakuja kutudhuru kama kwa Tanzania. Kuna vitu tuvizungumzie ambavyo viko vina faida kwenye mpira. Hayo ndio kuyazungumza, lakini kuchukua vitu vidogo vidogo hivi haya. Lile tukio la Kagoma na Ngoma la Ngoma na Kamara, mbona mlisemi?
Tuanzie kwanza hapo kwa mashabiki kupigwa uwanjani.
Unataka nikukumbushe?
Tuanzie hapo kwa mashabiki kupigwa uwanjani. Tumeona kabisa mashabiki wa Yanga wakitolewa uwanjani. Hilo tukio ni tukio ambalo limewahuzunisha watu.